Kuja kutafuta kura za maoni. Soka hapo hapo. Ulijua tutakupa ubunge. Unataka ubunge? Soka hapo hapo. Nafikiri si hatuna akili timamu. Ila wabongo wanafiki wamempa Mwaisa soka hapo hapo.
MAARASIIII mzee baba alikataza nyie kutia nia.
Kwani dunia ni yetu?
Mnachukua fomu za ubunge wewe.
Naomba ridhaa.
Nachukua fomu kama njugu. Ndamwambia mzee baba.
Mzee baba huyo.
Aha.
Nilijua mzee baba soka hapo hapo.
Soka
Chukua ubunge chapuchapu Mwaisa, tukatie nia.
Naomba ridhaa tena kuwaongoza.
Ubunge sio kama njugu Mwaisa.
Miaka 5 mitano mitano.
Na wewe unachukua fomu nyie. Sasa niongezeni mitano tena mitano tena 15 15.
Ila Mwaisa mnacheza na ubunge nyie. Wewe soka hapo.
Wewe unagombea kwa.
Unagombea tena. Mnagombaniana fomu za ubunge kama njugu. Wewe soka hapo.
RC nyie na madisi mnachukua.
Atawakuta mzee baba tatengua. Wewe.
Soka papa, kwani dunia.
Ndugu wangu, kula zoezi 6 6 7, kaza one more, one more, 8 8 9, twende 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 twende, 11. Umenidanganya waiti, rudia 11, utaniua Mwaisa. 13, inaingia hizo ndio zenyewe za mwisho. So.
Wewe mtu mbadi Mwaisa, wewe ndio mbunge baba.
Wanakukoli Mwaisa tu uchukue fomu.
Achukue fomu Mwaisa.
Soka hapo hapa. Nishashtuka maniga, mna feki sana. Mmeona natupia micheni, makoti, vinjunga, miglasi fulani. Nataka nitenguliwe nipoteze uongozi, mnaniambia nitie nia.
Cheese. My nigga on a fake cheese.
Soka hapo hapa, mna feki sana maniga.
My nigga on a fake cheese.
Feki niga, feki niga.
Squeeze my nigga on a fake cheese. My nigga don't trust no nigga.
Yaani kanyonyoma kakisikia ubwabwa kanajifanya kana usingizi, mpakulieni.
Mimi sasa mnachelewesha ubwabwa, mimi nikisikia usingizi imefanya homework alafu nipakulie msosi.
Twende ukasalimie nyumbani, hawana shida kabisa, ukawasalimie. We nyonyo majojwani hujo, mbona asalimi? Salimia, wasalimie. Shikamo, sema mugonile. Mugonile. Ujambo wapi? Wada huyu. Sehe, we nyonyo, mnatuletea vibonge, mbona umemvalisha makoti? Hajazoea baridi la Mbeya. Mugonile wazee. Shikamo, sema mugonile. Usalimia.
Hivyo Mwaisa walisile kwamba eti nichukue fomu, wakasema nikatie nia, sijui nigombee jimbo niwe mbunge. Lakini Mwaisa mimi hapa pote Mbeya iko kwenye moyo wangu mimi, alafu mimi hapa pote wananchi hawa wananijua na akili na nina moyo wangu. Siwezi nikadanganya wananchi tumchague fulani yuko juu. Huo ni wizi wa mchana kweupe.
MAARASIIII mzee baba alikataza nyie kutia nia.
Kwani dunia ni yetu?
Mnachukua fomu za ubunge wewe.
Naomba ridhaa.
Nachukua fomu kama njugu. Ndamwambia mzee baba.
Mzee baba huyo.
Aha.
Nilijua mzee baba soka hapo hapo.
Soka
Chukua ubunge chapuchapu Mwaisa, tukatie nia.
Naomba ridhaa tena kuwaongoza.
Ubunge sio kama njugu Mwaisa.
Miaka 5 mitano mitano.
Na wewe unachukua fomu nyie. Sasa niongezeni mitano tena mitano tena 15 15.
Ila Mwaisa mnacheza na ubunge nyie. Wewe soka hapo.
Wewe soka kwa.
Unagombea tena. Mnagombaniana fomu za ubunge kama njugu. Wewe soka hapo.
RC nyie na madisi mnachukua.
Atawakuta mzee baba tatengua. Wewe.
Soka papa, kwani dunia.
Ndugu wangu, kula zoezi 6 6 7, kaza one more, one more, 8 8 9, twende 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 twende, 11. Umenidanganya waiti, rudia 11, utaniua Mwaisa. 13, inaingia hizo ndio zenyewe za mwisho. So.
Jope kaka, ujanja wote ule ameenda kuleta bonge. Alina hata kiuno lile, amesema kwa sababu eti dada. Hey, likuibona ikufuana mundu. Lina kidai hilo litakuwa limemwekea dawa. Ndo nyonyoma kaka yenu huyo. Mnasemaje? Tunasema wifi ashuke tukafanye usafi. Wewe ushuke huko nje, wanataka mkafanye usafi, msaidiane wifi. Ya, wanakupenda. Hey, ila Mbeya baby kuna baridi bila umtandio, mimi ningekutoroka ise. Hey.
Mwaisa umo. Ila hapa unachezesha mikono sio kichwa. Sasa mboi, tuchezeshe mikono na vichwa, ama boko ni mikono mboi.
Atakuwa amemuongezea mkataba Mwaisa.
Ila sema umu hajatuibia mboi, hajaweka masuala ya kum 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 king king king.
Kum kum kum. Alituibia mno Mwaisa.
Ngoma ya moto.
Brother support Mwaisa, brother sadogo support, tukienda wawili nakuwa tight. Unaonaje nipande? Nipande alafu nitarudi kukuchukua dogo. We wabongo mkishafika jua mrudigi nyie. We dogo, sasa hatuendi popote hivi. Acha tuyaongee tu baba Megi, mimi nataka tuyaongee yaishi moyoni, kwa sababu mimi sikuelewi siku hizi unaacha buku 5 la matumizi. Hela ngumu mwaka wa uchaguzi waifu. Hamna cha mwaka wa uchaguzi. Mbona kuna familia unakuta imeacha 40,000. Sasa mimi ni familia 40,000. Wewe kuna kitu unanitafuta. Sikiliza, alafu hata message zangu siku hizi unachelewa kujibu. Sasa ndio upitie kwenye 40,000. Soka hapo hapo. What's up Mwaisa? What's up Mwaisa? Na niongelea ovyo huko nafikiri sijui. Nishakupunguza mimi. Achana na wewe. Sina story na unafiki mimi. Aje boy walidu walidazi. Walidu walidazi. Napata mapene huko unikumbuki, ukiishiwa ndo unarudi kijiweni. Sinisalimie hapa. Maisha hayanaga formula. Unasoma miaka mingi. Mwenzi anaokota mawe mawili anakuwa bilionea. Alafu unaenda kuomba kazi kwake. Unaenda na vyeti.
Mwaisa wa taksido, suti zinakukubali. Kitambi weka 37. Kitambi kimekubali.
Acha majungu Big Fashion, chukua vipimo. Marefu, weka 30, atanenepa, mweke 38 Big Fashion, una utani? Hamna Mwaisa. Sema harusi safari au lockdown brother, kakitambi naona. Shingo andika 8, andika 12. Ananenepa muda wowote Mwaisa. Soka hapa se. Ndogo yangu ile mimi saruni nimenyolea buku 2 wameniachia chenji. Ndio nimeagiza misosi hapa. Nikazie swaumu kidogo. Ehe, wamekunyolea shilingi ngapi? Buku 8?
Mungu baza Mwaisa, ila mahindi vitu vidogo.
Dogo, nywele gani za kunyolea buku 8 mdogo wangu na kichwa kikubwa kuliko mimi? Ndio unapoferi mdogo wangu, bisho utakuwa. Buku 8.
Ngafu hapa.
Sasa nini cha ajabu nywele zile zile? Ona. Kwa sababu sioni walipochonga timba nywele imekaa hivi hivi. Labda kama kuna maajabu kisogoni huku. Hey, sasa mbona na kisogoni wamekuwa cha vile vile? Mdogo wangu na feri sana. Na buku 2 lililobaki ukafanyia nini? Nilimpa tipu mane dada wa saruni. Mimi hela iliyobaki nikaagiza misosi.
Yes.
Ngoja nikazie swaumu hapa. Hey, bora umeagiza misosi brother. Bora nimeagiza. Utaamini urambi kitu. Weka hapa, sogeza huko. Ndio nilizoagiza. Nilisema ziwe za moto. Oho, akamwana. Hesabu F, Kiingereza F. Alafu unasema mitaa imetulia. Hiyo hip hop hizo ndio mnaharibu shule, mnaharibika. Twende kamwambie babako vizuri. Unashinda nyuma ya shule unakusanya wenzio, unawaambia babako hapa mitaa imetulia. Mtaa gani umekulea wewe? Unalipiwa ada na mtaa? Lazima utaandikwe viboko akili ikae sawa. Mwana hip hop sio?
Soka hapa.
Mwaisa. Nani? Ambaye? Oya. Ile issue ya juzi, nizungumze. Nasema hivi, ile ngoma ile ya juzi, wewe ungekuwa wewe mwamba usingekula. Hauna inaje kama ulimsingizia? Mdogo wangu njoo hapa. Wewe hapa una ndugu town ya kukuwekea zamani. Cha msingi tubeti hapa. Shauri yako. Kuna mambo haya kuhusu chana nayo. Kwa brother. Hayo nihusu brother, ngoja tuwaachie. Unaweza kujikuta kwenye matatizo. Haya, nimempa Juve mimi, malizia huo mkeka. Haya Mwaisa, wewe nikate kilimi, nisiyaongelei tu. Haya, nampa Napoli, nampa Maniu, nampa Liverpool. Alafu Aston Villa nampa dogo, acha mapenzi na timu, muue Villa, muue Villa, mpe Chelsea hapo. Muue Villa, naleta mapenzi na timu mdogo wako, shauri yako. Haya maisha blaza, naenda kazi. Imeisha hiyo wewe. Mwaisa unaendeshwa na mwanamke.
Unafeli sana mdogo wangu.
We shtuka, soka poa.
SOKAPOHAPA.
Yaani glasi mbili kamelewa. Niache Mwaisa, acha.
Acha hizo.
Maisha mafupi sana.
Wewe.
Acha upuuzi wewe, shtuka.
Ila mapenzi konyo.
Mwaisa niacheni, namuwaza, acha ujinga.
Kweli.
Namuwaza mimi yule manzi.
Ananiendesha.
Mwaisa kana stress za mapenzi zinakaendesha huyo manzi atakaua.
Yaani mapenzi konyomboi. Yaani kamekula glasi moja kanawaka.
Alafu kanakuja kumoka akajara, katakula glasi mbili za pombe kameisha moka.
Akukalamba makofi yaka. Kazi kakaendeshwa na manzi afu na masara tu.
Katazima kasuna kaona. Tamba makofi mdogo wangu, kulaza manzi wewe, kula maisha mdogo wangu.
Afya imeisha, acha kula mvinyo hapa. SOKAPOHAPA. Say.
Soka hapo hapo. Nawaza manzi.
Nasema Mwaisa, nazungumza uchumi wa kati. Sikiliza, hakuna Mnyakyusa au mtu wa Mbeya ambaye hajaingia uchumi wa kati. Si tushaishi haya maisha kitambo sana, tunakula milo mitatu. Alafu ni kawaida sisi kula milo mitatu, umenielewa? Na unakula uishi kinyonge yani. Mamisosi ya kusaza yani, bi mkubwa amemwaga mamisosi mchele ya kiera haya, unakuta kibao. Nguniani hizi ndio usiseme hizi mboga mboga za majani, sijui nyama mixa mazagazaga kwenye meza umechafua marake, matunda matunda maparachichi takapera za kutosha, mabiri mixa mabiringanya.
Kanya na hiki kidogo,
Bi mkubwa na shanga tunanenepa. Alafu unakuta majirani unawakaribisha, hatuna uchoyo vitu kama hivi. Misosi ni ya kumwaga kwa Mbeya, tuwe wa kweli kabisa.
Lakini Mwaisa, Nyonyoma ni Mnyakyusa na anafanya diet.
Hakuna Mnyakyusa anafanya diet.
Acha tuyaongee tu Baba Megi, mimi nataka tuyaongee yaishi moyoni, kwa sababu mimi sikuelewi siku hizi unaacha buku 5 la matumizi. Hela ngumu mwaka wa uchaguzi waifu. Hamna cha mwaka wa uchaguzi. Mbona kuna familia unakuta imeacha 40,000. Sasa mimi ni familia 40,000, wewe kuna kitu unanitafuta. Sikiliza, alafu hata message zangu siku hizi unachelewa kujibu. Sasa ndio upitie kwenye 40,000. Soka hapo hapo.
Mwaisa, mbona uzungumzie uchumi wa kati? Sikiliza, sisi kama Wanyakyusa au watu wa Mbeya kwa ujumla, sisi maisha yetu yalikuwa ya uchumi wa kati muda mrefu. Unakuta milo mitatu, sisi sio suala la kulizungumzia sisi kule. Ni misosi mix unapakua tu. Bi mkubwa ameweka mazaga, mehaso, anakuja anaweka mezani. Sasa pale mna misosi mbalimbali, mchele ya kiera haya. Alafu nakuta kuna mamboga mazagazaga kibao, mangunia ni haya, si hatuyaongeleagi kabisa haya. Yaani unakuta kuna, yani hatuishi kinyonge mwisho, unachota hapo na gusa hapo na gusa hapo na pakua mamisosi, watu wanajiramba, mnanenepa, mnavimba. Ndio maana usiona Mnyakyusa anazungumzia swala la misosi, ni kitu ambacho tunaishi nacho sana muda mrefu.
Lakini Mwaisa, Nyonyoma ni Mnyakyusa na anafanya diet.
Hakuna Mnyakyusa anafanya diet.
Okay, party people in the area, let's join to the party. Muhaimin Mile Remix.